من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من عذاب النار. آمين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waislamu, darasa yetu ya leo kwa muda mfupi uliopo tutakuwa na sura mpya, yaani tutaendelea na sura nyingine baada ya kuwa tumekamilisha Suratul Mulk kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria. Leo tutaendelea na Suratul Qalami. Suratul Qalami ni sura ambayo inaanzwa kwa herufi ya Nun, ndiyo inayoitwa Suratul Qalam. Sura hii imeshuka Makka, nayo inaitwa Makia kama ilivyokuwa sura zingine za Makka. Sura hii aya zake ni 52. Ni sura ya 68 katika mpangilio wa sura 114. Walillahi alhamdu, sura hii maulama wanatuambia ina maneno yapatayo 300 kalimati, yale maneno yale nun wal qalami wama yasuruna, maneno moja moja yanafika 300. Lakini pia kama ukihesabu herufi zake, ukianza na nun herufi ya kwanza, wal qalami wau ya pili, alifu ya tatu, lamu ya nne, qafu na kuendelea mpaka mwisho, utapata herufi 1256. Utapata herufi 1256. Sura hii kama zilivyo sura za Maka zimekuja kwanza kuitanguliza tauhid, nako ni kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utume wake, na kuyakataa yale yote ambayo yanasemwa na makafiri kuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sura hii tunaambiwa imeanza bidhikri mahasini wa makarimi akhlaqi nabii sallallahu alaihi wasallam. Imeanza sura hii kutaja mambo mazuri aliyoyaleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake, pamoja na tabia nzuri ambazo amekirimiwa na Allah. Kwa hivyo mwanzo sura uko katika hali hiyo. Lakini pia sura hii kwa nini imeshuka? Tunaambiwa sura hii imeshuka lidifai ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Anasema nazalat sura lidifai nabii sallallahu alayhi wasallam amma qaluhu al-kuffaru annahu majnun. Sura hii imeshuka au imeletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kumtakasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu imepokelewa katika Suratul Najmi.
Katika Suratul Najmi, sababu za kushuka kwake sura hiyo mojawapo ni kwamba alimwambia Mtume Muhammad ni majnun. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumtakasa na kumsafisha Mtume ndio sallama, mojawapo ni sura hii Suratul Qalam, ndio sababu ya kushuka kwake. Na hii imekuja kutoka kwa sahaba Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema kwamba sura hii annaha awwalu suratin nazalat ba'da al-alaqi, anasema iliposhuka Suratul Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, iliposhuka sura hii Suratul Alaq, sura iliyofuatia baada ya hapo ni sura hii Suratul Qalam. Ibn Abbas anatuambia. Ikisha anasema thumma al-muzammil, kisha ikashuka Suratul Muzammil, ya ayyuhal muzammil. Ikisha ikafuatia Suratul Mudaththir, ya ayyuhal mudaththir. Anasema Ibn Abbas katika mtiririko huo. Wengine wanasema Suratul Qalam ni sura ya 4 kushuka, lakini haya ni maneno wanachuoni, kila mmoja akija na riwaya zake. Ama sisi tupokea ni riwaya ya Ibn Abbas ndio itakuwa iko sahihi kwa upande wetu kwamba ni sura ya pili baada ya Suratul Qalam kushuka. Na sura nyingi zilikuwa zikija katika kumsema Mtume, sura za Maka katika kumkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah alikuwa akizileta kuja kumtakasa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Allah Tabaraka wa Taala anatuambia katika sura hii Suratul Qalam akisema nun wal qalami wama yasturun. Katika kaifiyatul qiraa, namna ya usomaji, ulama wanatuambia unaweza ukasoma kwa kukata nun wal qalami wama yasturun, lakini pia unaweza ukaunganisha. Ukiunganisha, wanatuambia huhitaji herufi iliyokamilika, useme nuni wal qalami, la, sema nun wal qalam, fanya ikhfa, wala fanya idgham, nun wal qalami wama yasurun. Hawasemi nuni wal qalami wama yasurun, la, wanasema ukasema nun wal qalami wama yasurun. Pamoja na kuna qiraa nyingine za soma nuni wal qalami wama yasurun, kama hivyo, kwa kuiunganisha kuhitaji herufi iliyokamilika, kusema nun wal qalami wama yasturun, nun wal qalami wama yasturun. Lakini qiraa ambayo tumeipokea na tunatakiwa tuizingatie ni kwa kusema nun wal qalami, useme nuni, bali nun wal qalami wama yasturun. Allah sema nun, hii ni herufi katika herufi ambazo almuqatta'a, ambazo Mwenyezi Mungu anazianza baadhi ya sura. Baadhi ya sura za Qur'an nyingi zimeanza hivyo, kama ilivyoanza alif lam mim, au ilivyoanza alif lam ra, au kaf ha ya ain sad. Sura nyingi, baadhi ya sura za Qur'an zimeanza kwa herufi za Qur'an kama hivyo. Kwa hivyo nayo hii imeanza kwa herufi hiyo nun. Tafsiri yake au maelezo yake ni kwamba ni herufi hiyo nun ni herufi moja katika herufi ambazo zimetengeneza Qur'an katika zile herufi 28 au 30, ukizingatia kwamba ukianza na kuitaja na ile lam alifu na hamza utapata 30. Ukiziondosha zile, kama wanaosema wanachuoni kwamba ile lam alif, lamu ipo tayari na ile alif ipo tayari na hamza ndio alif, kwa hiyo wanaziondosha hizi mbili, lamu alif wanaziondoa, zinabaki 28. Kwa hivyo wanasema nun ni moja katika zile herufi 28 ambazo zimetengeneza Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wal qalami, hizo zote ni qasamu eh? Na Allah akileta kwa herufi kama hivi anafanya qasamu, ni kiapo. Mwenyezi Mungu anaapa nun wal, na apa Mwenyezi Mungu anaapa kwa nun, kwa herufi hiyo nun eh? Sio hiyo tu, wal qalami, na kwa kalamu.
Allah anaiapia kalamu kwa itlaq al-ism, kwa vile ilivyo tu kalamu ni kalamu, bila kusema kalamu ya risasi au kalamu ile wanatumia zamani huko, wanatumia vile dawawin, wasemaje vile adawati vile kidole cha wino kile anachovya anaandikia, na ile pia ni kalamu vile vile. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wal qalami, ni kalamu yoyote itakavyokuwa, kwa mazingatio yoyote ambayo inaitwa ni kalamu, basi Allah anaiapia hiyo. Sababu tungesema kalamu ya risasi kwa maana ya penseli ile, maana yake itakuwa hizi kalamu za wino hizi itakuwa hazihusiki. Tukisema kwamba alqalamu inakusudiwa hapa ni kalamu hizi za wino hizi, kalamu za risasi, penseli zile hazihusiani zile, hazimo, itakuwa tumefanya makosa. Kadhalika tukisema ni kalamu labda zile za kutumia tu za kuandikia zile makapeni kwa mfano kama inavyojulikana lugha nyingine, au zile adawati ambazo wanatumia watu kuchovya na kuandikia, kama ikiwa ni hizo peke yake, itakuwa nyingine hizi tumeziondosha, itakuwa ile mantiki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitumia na ameitaka iwe, itakuwa tumeiondosha. Logic ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema hapa wal qalam, anakusudia kalamu zote ambazo zinatumika. Wama yasturun, ay wama yaktubuna, na yale wanayoandika. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaja herufi nun akasema wal qalami, na kalamu vile vile. Allah anayapia pia kalamu. Si hayo tu, wama yasturuna, na yale ambayo wanayaandika. Kila nani wanayaandika? Wanayaandika wanadamu na malaika. Sasa wanadamu wanaandika kupitia hizi kalamu tumesema zote hizi. Malaika wanatumia kalamu gani? Hatujui wanatumia kalamu gani. Ndio maana tukasema hii ni itlaq al-ism, limetajwa jina tu la kalamu basi baki hivyo hivyo bila kuainisha ni kalamu fulani, kwa sababu tukisema kalamu fulani itakuwa tumeweka hasri, tumeweka mipaka ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hajaiweka. Kwa hivyo Allah ameiapia kalamu kama kalamu, na sisi tunaiacha kama ni kalamu kama kalamu. Kwa hivyo Allah asema nun wal qalami. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoitaja herufi ya nuni na akaapia kwa kalamu, wama yasturun, na yale ambayo wanayaandika. Yasturuna, wanayaandika. Akina nani wanayaandika? Wanayaandika wanadamu, wanayaandika kadhalika kina nani? Nao ni malaika. Mwenyewe akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu wa sherhi huyu, sherhi ya kitabu hii Tafsir al-Muyassar, anasema nun ay sabaqa al-kalamu ala al-hurufi al-muqatta'a fi awwal surati al-Baqara, yani tafsiri yake imetangulia kutajwa katika sura zilizokuwepo katika sura al-Baqara. Sema aqsama Allahu bil-qalami alladhi yaktubu bihi al-malaika, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiapia kalamu ambayo wanatumia kuandika kina nani? Almalaikati wannas, malaika na watu. Malaika wanatumia kalamu kuandika na watu kama tunatumia sisi kalamu kuandika. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia kalamu kuapia ambazo tunatumia sisi kuandikia, kadhalika na malaika ambao wanatumia kuziandika kuandikia. Wabima yaktubuna min alkhairi wan-naf'i wal-ilm, aliposema wama yasturun, yani wabima yaktubuna, na kwa yale ambayo wanayaandika, min alkhairi, miongoni mwa khairi, wan-naf'i wal-ilm, na manufaa yanapatikana kutokana na yanayoandikwa na hizo kalamu za malaika, kalamu za wanadamu, wanayoandika manufaa yake yanapatikana, wal-ilm wal-ulumi, ay na elimu ambazo zinapatikana katika kuandika. Anasema bima yaktubuna min alkhairi wan-naf'i wal-ulumi, yanapatikana katika yanayoandikwa na wanadamu na malaika, miongoni mwa mambo ya kheri, miongoni mwa elimu, miongoni mwa mambo yenye manufaa, yote yanayoandikwa na wanadamu na malaika, Allah tabaraka wa taala ameyapia. Akasema Mwenyezi Mungu, ma anta, haukuwa wewe Muhammad, bi ni'mati rabbika, kwa neema alizokupa Mola wako, bimajnun, kwamba ni mwendawazimu. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, Haukuwa wewe Muhammad kwa neema alizokupa Mola wako, wewe si mwana wazimu. Kwa sababu wale Makuraishi makafiri walimwambia kwamba wewe ni mwana, ushakuwa mwana wazimu sasa. Kwa yale anaowafikishia na wanavyomuona, anadai kwamba amepewa utume, kuna Mola mmoja wamwelekee katika kumwabudu, au wanamwambia bwana, wewe ushakuwa mwana wazimu sasa, sio kawaida. Walhali hizi ni neema Mola amempa. Ndio Mwenyezi Mungu anamwambia kwa neema alizokupa Mola wako wewe si mwana wazimu. Wao wanazingatia kwamba amekuwa na wazimu kwa hizi neema alizopewa. Allah anakanusha, anasema ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, haukuwa wewe kwa neema alizokupa Mola wako wewe ni mwana wazimu. Anasema ma anta ya Muhammad bisababi ni'mati llahi alayka, haukuwa wewe Muhammadi kwa sababu ya neema za Mola wako kwako wewe, neema zenyewe binubuwati warisala, kupewa utume na kupewa huo unabii. Sifa zote mbili hizi, vyeo viwili hivi, cheo cha unabii, akaja Mwenyezi Mungu akampandisha cheo, akampa cheo cha utume, maana anakuwa nabii ndio anakuwa mjumbe, anakuwa mtume sasa. Kwa hiyo cheo cha unabii akaja akapandishwa daraja, akapewa cheo cha urisala cha rasul, kwamba yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa anasema kwenye tafsiri, ma anta bidhaifi alaqli, wewe bwana akili zako sio dhaifu, uko timamu. Wala safihun, wala wewe si mjinga. Safihu rai, sio kwamba maneno yako ni ya kipuuzipuuzi. Anta lasta bisafihi rai, wewe sio maneno yako ni ya kipuuzipuuzi kama wanavyosema hao Makuraishi, kwa maana ya makafiri. Anasema ma anta, hauko wewe Muhammad, bi ni'mati rabbika, kwa neema alizokupa Mola wako, bimajnuni, kwamba wewe ni mwanawazimu. Amekupa neema ya ujumbe, neema ya utume, neema ya unabii, amekupa hizi. Maneno yako unayozungumza ni maneno kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Maneno unayozungumza wewe ni wahyi mtupu,